Julai 23 mwaka 2020. Hizi ni International Update kutoka hapa Global TV, ambapo leo tunaangazia mambo yanayoendelea huko nchini Madagascar. Wakati dunia ikiendelea na mapambano dhidi ya janga la corona, maofisa kutoka katika baadhi ya hospitali jijini Antananarivo huko Madagascar wametahadharisha kuwa huenda maeneo ya kutoa huduma yakaelemewa na wagonjwa kutokana na kuongezeka kwa kasi ya maambukizi ya virusi vya corona. Moja ya hospitali nchini humo imeeleza kuwa ina uwezo wa kuhudumia wagonjwa 50, lakini tayari wameshapokea wagonjwa 46, hivyo wamebakiwa na nafasi 4 tu za wagonjwa wengine. Waziri wa Afya wa Madagascar ameandika barua kwenda kwa wakala wa misaada wakiomba kupatiwa misaada ya vipimo, mashine za kupumulia pamoja na vifaa kinga kwa ajili ya watoa huduma ili kusaidia mapambano dhidi ya virusi vya corona. Mwakilishi wa Shirika la Afya Duniani WHO nchini humo ametahadharisha kuwa kwa hali ilivyo, hospitali zitakuwa na wagonjwa wengi kabla ya kasi ya maambukizi haijafika kileleni. Zaidi ya visa 7,500 vya maambukizi ya COVID-19 vimeripotiwa nchini humo, ambapo zaidi ya asilimia 80 ya visa hivyo vimetokea katika mwezi uliopita. Nikukumbushe kwamba mwezi Mei mwaka huu, Madagascar ilikuwa moja kati ya nchi ambazo ziliripoti kuwa na dawa ya COVID-19, dawa ambayo waliisambaza katika mataifa kadha wa kadha ikiwepo Tanzania, Rwanda pamoja na mataifa mengine. Kwa taarifa mbalimbali ni kusihi mpendwa mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook na Instagram. Unatupata kama Global Publishers. Kwenye upande wa Twitter sisi ni Global Habari. Mimi ni Kisa Daniel.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.